Shirikisho barani Afrika, salamu zikufikie kuwa wawakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nazungumza Young Africans Club bingwa pamoja na Simba Sports ambao wapo shirikisho. Wote wameondoka na alama tatu katika viwanja ambavyo walishuka kupapatuana kuzikusanya zote alama ili kujitafutia nafasi ya kutinga hatua ya robo finali. Ila salamu zilizopo hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwa Simba Sports ameketi kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kama ilivyo kileleni mwa kundi A shirikisho barani Afrika. Nipo na mzee George ambaye amefika mapema licha ya kuwa na safari ya kwenda Dodoma, lakini akasema hata lazima nitoe maoni yangu kabla sijaondoka. Nipo na Ali pamoja na mzee wangu Ngaona, yeye ni wa kituo cha Msimbazi, ila alivyopita tukasema apate nafasi ya kutoa mawili matatu kuhusiana na kile ambacho tumekitazama wote katika 90 dakika za Benjamin Mkapa na kule zilipokuwa nchini Tunisia katika jiji la Tunis. Mzee George, hali yako ikoje? Heshima yako?
Asante sana, mimi hali yangu nzuri, naendelea vizuri, afya yangu iko njema, niko vizuri sana.
Uko vizuri kabisa. E bana, 3-1.
3-1, tunashukuru kwamba timu zetu, kwanza niseme kwa ujumla, Simba na Yanga kupata ushindi kwenye weekend hii iliyoisha, kwa kweli ni faraja kwa nchi yetu. Mara ya mwisho nilipohojiwa nilisema tunaziombea hizi timu zifanye vizuri kwa sababu zinawakilisha taifa letu. Kwa hiyo mimi nawapongeza Simba kwa ushindi mzuri tu na nawapongeza Yanga kwa ushindi mzuri, japokuwa Yanga nao wana safari ndefu ya kuelekea kwenye kufuzu kwenye robo hiyo. Lakini Simba wana asilimia chache, wana asilimia kama 90 au sema 98, wao asilimia kidogo washafuzu. Lakini mpira ni mapambano, na waomba wasibweteke, waendeleze mapambano hayo hayo, kwa sababu Simba sasa hivi yeye anachohitaji, hata akipata draw mechi zake mbili, Simba anakuwa amefuzu, anaenda. Yanga ana safari ndefu, anatakiwa azifunge mechi zote mbili kwa haijalishi magoli mangapi, lakini awafunge hao wapinzani wake atakaokutana nao. Atakwenda kucheza wiki ijayo na Ibenge, alafu atakuja kucheza na Mwarabu. Kwa hiyo anatakiwa ashinde, hakuna lele mama, hakuna cha drone hapo, hakuna cha nini. Simba anatakiwa ashinde au mechi zote atoe drone, anakwenda. Lakini kwa hatua aliyofikia Simba ya pointi 9, kwa kweli inaleta furaha, inaleta nani nzuri sana.
Young Africans wengi wamezungumza mengi, wengine wamediliki kuikatia tamaa, lakini imefufuka. Ilichokipata msimu huu wa 24-25 ndicho ilichokivuna msimu wa 22-23, kumfunga Mazembe kwa 3-1. Yamejirudia yale yaliyotokea msimu uliopita. Unadhani Young Africans wameweza kuamudu wapi zaidi TP Mazembe?
Labda Jafet niseme kitu kimoja. Yanga hapa katikati ilipoteana. Na kupoteana mambo mengi yamezungumzwa, amezungumzwa kocha, amezungumzwa nini, mambo kila mtu aliongea lake. Sasa na management ya Yanga iliamua kuachana na kocha na kutafuta fitness coach na kocha mpya wameleta. Alichokileta ndicho hichi tunachokiona. At least sasa hivi, maana tulikuwa tunashinda mechi za ligi. Tunapiga 4, tunapiga 3, tunapiga 5 mechi ya mwisho. Lakini tukawa tunasema hivi, je, huu ubora wa Yanga ambao tunasema Yanga yetu ile imerudi mpira wetu, je, kwenye kimataifa wataonekana hivyo hivyo? Sasa kipimo chetu ilikuwa kuangalia mechi na Mazembe. Je, hawa kama kule kwao tulitoka nao pacha, ilikuwa mechi ngumu sana na tulielemewa. Maana tulianza itakuwaje? Lakini cha kustaabisha tulivyokuja kucheza na Mazembe, tumeingia tu Mazembe wametuweka. Lakini wachezaji wa Yanga hawakukata tamaa. Wamerudi mchezoni mpaka tunakwenda off time, tumekuwa na magoli 1-1, tunakwenda kipindi cha pili, tumeenda kuwaua vizuri. Sasa at least sasa hivi Yanga, wana Yanga wanaweza wakasimama kwamba ile timu imefanyaje? Imerudi kwenye ubora wake. Unajua hizi game, kila game ina, usimtazame mshindani wako kwa uwezo wake. Mimi sikutarajia kama jana yule Bravo atapigwa 4. Au sikutarajia kama nani Ibenge anaweza akapigwa wakatoka drone. Maana alianza kupigwa. Kwa hiyo mpira unabadilika. Mpira unaona matokeo kikatili.
Ndio hayo.
Unaweza ukakuta mashindano yetu tunakwenda Yanga akashinda mechi zote, tukawa surprise tukasema mpira wetu umerudi. Lakini anaweza tukaenda kwenye mashindano tukakutana na Ibenge akatushona, tukakutana na Mwarabu akatushona, watu watarudi kule kule kwamba kumbe bado. Sasa mpira ndio matokeo yake hayo.
Eh bana, niweke nukta kidogo kabla sijaenda kwa Ali, naomba niende kwa mzee Ngaona kumtunzia muda wake. Mnyama alikuwa uwanja wa ugenini, goli la Jean Charles Ahoua Linaipa alama ambayo inawapa furaha zaidi ninyi mashabiki asubuhi ya leo kutamba maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Vipi ambavyo wewe kwako ulivyoitazama mechi kwa zote dakika 90 na hali yako iko vipi?
Hali yangu iko vizuri na Simba iko vizuri. Kwanza nimpongeze Jean Charles AHOUA. Wachambuzi wengi walimponda sana. Wakaona namba 10 ambaye hana nguvu, namba 10 ambaye hajui, hana ubunifu, lakini yeye anawajibu kwa vitendo. Amefunga goli zuri. Nampongeza. Alafu niwakumbushe watu wa Simba wale ambao wa miaka ya kuanzia 80 kuja chini. Simba tumepata golikipa ambaye tunamkumbuka Othman Mambosasa Mnyamwezi. Yaani wamefanana umbo na wamefanana ubora. Ukimwangalia Kamara ni kama Mambosasa. Kwa hiyo tunajivunia golikipa wetu. Nawapongeza viongozi wa Simba kwa usajili 80, wa 80 wengi hawamjui Mambosasa.
Umewarudisha watu mbali sana 80.
Kwa hiyo yeye anatukumbusha Othman Mambosasa Mnyamwezi.
Lipi ambalo umeliona kwa Kamara linakukumbusha huko?
Ubora wake, urefu wake, yani anatufananisha na Mambosasa. Ni shupavu. So
Niambie namna ambavyo Fadlu Davids ameweza kukibadili kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mara ya kwanza mnacheza hapa na hawa CS Sfaxien, hakuwepo Elie Mpanzu. Ingizo lake limeongeza nini zaidi kwenye mchezo wa jana?
kwanza nimpongeze Fadlu. Yeye bado kama anavyodai mwenyewe kwamba Mpanzu bado anakuja kidogo kidogo, atakuwa sawa na watu watawashangaza. Nimpongeze Fadlu kwa sababu wachambuzi wengi huyo ndo walimponda sana yule kocha. Wanasema amechukua kocha ambaye hajawahi kuongoza timu, amekuwa msaidizi timu zote, lakini yeye anawajibu uwanjani. Nampongeza sana Fadlu, nawapongeza viongozi wa Simba kwa usajili wao.
Mnazungumza hamtaki chochote, hakuna kombe mnalolihitaji, mnatengeneza timu. Lakini kila michezo mnayocheza, kila mechi mnayocheza, basi Simba inahitaji kupata matokeo. Tuwatafsiri vipi? Mnajenga au mnahitaji kile mnachoshindania?
Hilo ni jibu kwa wachambuzi ambao wanasema tumesajili watoto wa shule. Kwa hiyo leo ndio jibu. Tunajenga timu.
Unalia na wachambuzi, upo na wachambuzi
Tunajenga timu. Na wachambuzi wao wanasema tumesajili watoto wa shule. Sisi tunawajibu tumesajili watoto wa shule.
wale watoto wa shule.
Wale watoto wa shule.
Kwa hiyo hakuna mnachokihitaji.
Tumesajili watoto wa shule.
Yaani wewe kwako, achana na wachambuzi. Mimi namuuliza Mzee Ngaona, maana sipo na mchambuzi. Wewe unajitazama vipi sasa kwa namna ambavyo Simba inashinda mechi zake hivi sasa, nafasi ya kwanza kwenye kundi A, nafasi ya kwanza pia ligi kuu soka Tanzania bara. Mnaendelea kusalia kwenye kujenga timu au mpo kwenye ushindani wa kuwania kile ambacho wengine pia wanakitetea?
Tunawania kwa sababu tunaenda kwenye kijiji chetu ambacho tumezoea kuishi, kwenye robo. Kule ndio kijijini kwetu.
Kwenye robo ndo eneo mlilozoea. Kwa hivi sasa unatazamaje? Mtavuka kwenda hatua zinazofuata au hata kama mkiondoshwa hapo mtabaki kwenye kivuli cha kujenga?
Tukifika robo tutakuwa na mipango mingine. Kwanza tufike robo, alafu ndo tutatoa jibu.
Haijakuchosha robo?
Tukifika pale ndo tutasema kwamba tumechoka au tubaki hapa.
Ngoja nimuulize Ali, yeye namna ambavyo katazama game umeionaje? Lakini Simba Sports kwa namna ambavyo inacheza mechi zake, namna ambavyo inakuwa ina kiu ya kupata matokeo, unaiona wapi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa amani, na nashukuru kwa matokeo ya Simba Sports ambayo yalitokea jana, na nawapongeza Yanga kwa matokeo ambayo yapata. Lazima tuwe wana michezo, tusi watu wa mipasho, kwa sababu hii timu zetu zinafanya vizuri, ina maana taifa ndivyo linapata sifa zaidi. Kwa upande wa Yanga ambao wanacheza klabu bingwa Afrika, of course wote tulitegemea kwamba Yanga hii mechi wangeshinda, kwa sababu ilikuwa lazima waishinde. Kwa sababu kama wasingeshinda hii mechi au wangetoka draw, ingekuwa kwenye wakati mgumu kwenye harakati za kuingia pale kwenye hatua ya robo finali. Kwa upande wa Simba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi kwa kweli ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu kwa sababu nyumbani nyumbani, na kila mtu ambaye aliangalia ile game alithibitisha hilo kama mtu mwanamichezo. Kwanza wale waliingia kwa kufanya fujo. Kwanza hawakucheza mpira, walikuwa kufanya fujo. Lakini Simba walitulia. Kwanza mimi kwa sababu wao hawakutaka kwanza Simba acheze mpira, kwa sababu asili ya mpira Simba ni gonga. Simba kuja kuangalia hapa kwenye mfumo wa pasi ndogo ndogo hapa, fupi fupi hapa, jamaa wametuini kwenye speed kwenye nini, Simba kaenda pasi ndefu. Na matokeo alhamdulillah Simba wakapata goli, lakini katika ile goli na kuna penalty kabisa, clear penalty kabisa. Ila ndio mpira na mpira una matokeo yake ndio yale, kwamba muda mwingine hivyo.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo.
Mzee George, Clement Mzize, Mtanzania ambaye Watanzania wanajivunia kuwa na moja ya kipaji cha namna yake. Kwa namna ambavyo sasa mnamtazama mwenendo wake si wa ligi kuu soka Tanzania bara wala huku kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika, msimu huu umeanza kuonekana kuwa na nuru njema kwa upande wake. Mnalo lipi la kumzungumzia Clement Mzize kwa bao mbili alizoifungia Young Africans?
Kwanza mimi nimpongeze, lakini sitaki nimtie kichwa Clement Mzize. Clement Mzize alichokifanya ni kitu kikubwa, na Clement Mzize ni hazina ya taifa, japo anacheza Yanga. Wachezaji kama Clement Mzize, ukimwangalia Kibu Dennis, ukimwangalia na mmoja nani huyu anamuita Fei Toto, hizi ni tunu za taifa. Kwa kweli hawa wachezaji wametokea kwanza wadogo, alafu wanafanya mambo makubwa. Sasa Clement Mzize, mimi kama mshabiki wa Yanga sitaki nimpe sifa sana, kwa sababu sifa zinaweza zikamharibu Clement Mzize.
Ukamjaza
Clement Mzize historia yake tunaambiwa alikuwa sijui Iringa huko kwao, alikuwa anaendesha bodaboda.
boda boda
Sasa hivi unasikia vilabu vikubwa vinamtaka mpaka wanamtangazia dau la bilioni 20.
vinamuita
Kwa hiyo nafasi yake imeshapanda. Mimi sitaki nimtie kichwa Clement Mzize. Clement Mzize namuomba sana aendelee kujifunza na kuwa mnyenyekevu. Aache majivuno, aache tabia hizi za starehe. Mpira yule bado ana miaka 20 naambiwa. Bado ana muda wa kucheza na kulitumikia taifa. Pale Yanga ni sehemu ya kupita. Yanga atacheza japokuwa atasema bado wanamhitaji, lakini mimi naamini Clement Mzize lazima atakwenda kucheza sehemu nyingine na wachezaji wengine au kina Feitoto, kina Akibu, kina nani. Na mshauri Clement Mzize aongeze bidii. Pale yale anatuonyesha, mimi naona bado, mimi kama mzee wake au mzazi wake, pale naona aongeze bidii bado, asibweteke na kujifanya superstar, kwa sababu wachezaji hawa wanapopita, hata leo akipita hivyo, mchukulie Clement Mzize akiingia soko la Magomeni pale, atanunua nyama, atanunua viazi, yani watu watakuwa wanajaza.
hawezi, amna
Akija Kariakoo huko aende na kapu.
kapu
Sasa yale yakimbwetesha ndio yakamharibia. Maana siku nyingine atamwambia mke wangu naenda kuchukua mboga tayari. Mimi namshauri Clement Mzize aongeze bidii. Na mwalimu wetu ningemuomba wa vijana kama hawa awape mbinu mbalimbali. Angalia kile alichokifanya siku ile. Nani alitegemea? Yaani hatukutegemea mita zaidi ya sijui 20 au 30, mtu anafumua shuti kipa alioni. Linarudisha matumaini. Sasa ndio hivyo natakiwa. Ule ndio ametengeneza ubora wa ile timu kuonekana bora. Kwa sababu pale wachezaji wa Yanga unawaona kila mchezaji ana nafasi yake katika uchezaji.
Bana Ali Mzaramo, naenda kwa Mzaramo huku.
Naam.
Ndio ndugu yangu.
Ndugu yangu, tulizungumza hapa na ukagubikwa na kughafilika kwa namna ambavyo mdau aliweza kunyambua kulingana na michezo iliyopita. Umeitazama Young Africans, kwenye kile ulichokitazama, ni dhahiri shaili kwamba ubora wa Young Africans sasa umerejea.
Mimi naweza kuambia ndugu mtangazaji, ni swala la muda. Kila mtu atapata dozi yake kwa ligi yake. Ni swala la muda. Nilikuwa namkatalia hapa katibu wangu alikuwa anaongea kwa udhaifu wa kuifikiria Yanga kama ile Yanga iliyopita. Kwa sasa hivi ninachowaambia wapenzi wa Yanga ni swala la muda. Kila mtu atapata kipigo cha saizi yake kutokana na ligi yake. Klabu bingwa tushaanza vile. Mazembe kachukua 3, watu tulitabiria tutoke tena pointi 1, sisi tutatoka na pointi 1, tushachukua pointi 4. Mechi mbili zinazofuata tunaenda kuchukua pointi 3 kule, tunachukua pointi 3 hapa. Tuangalie kundi inakuwaje. Kama tutoenda tutabaki hapa na pointi zetu.
Mimi naomba niweke nukta kwa hapa ambapo tumefikia. Mzee George tumepata kumsikiliza vyema zaidi. Yeye anamkumbusha Clement Mzize asilevyo na sifa, ila mwendo wake bado ni mrefu zaidi, awe mnyenyekevu na kufuata kile anachoelekezwa na wale waliomzidi kitu kupitia walimu na wachezaji wenzie. Ali pia umemsikiliza akitoa pongezi zake kwa timu zote mbili. Tumezungumza pia na Mzaramo hapo kutokea hapa Kahawa Gerezani Club. Tuwape nafasi wengine ili tupate kusikia yapi maneno yao kulingana na mechi ambazo zilikuwepo weekend hii.